Mwanza njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Safari iliyokuwa sio ndogo, safari kubwa zaidi ya kilomita 1200. Lakini nafikiri waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, baada ya kufika katika uwanja wa CCM Kirumba tumekutana na changamoto. Na changamoto yenyewe ambayo imesababishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Uliiona ile
Kwa mkoa wa Mwanza. Waandishi simeona changamoto ambayo binafsi nilijiandaa saikolojia. Na binafsi nilijua waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, nilizungumza mapema kabla kuja Mwanza. Kwamba tunakwenda katika mkoa ambao wa Mwanza, mkuu wa mkoa Bwana Saidi Mtanda kwanza ni mtu ambaye anahisia, ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine.
Saidi Mtanda. Okay.
Lakini pili nilisema Mtanda ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Hilo siwezi kuficha. Na ushahidi ninao. Kadi amepewa kadi mpya ya Dar es Salaam Young Africans.
Yeah.
Na nikasema waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, nimesema haitatokea mwanachama wa Yanga duniani akaifurahia Simba kupata matokeo katika uwanja wote. Na niliwaambia tunakuja Mwanza kuja kupambana vita. Waliokuwa wamebisha wameiona vita. Kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa anakuja kulazimisha kutaka kuja kuangalia mazoezi ya Simba kwa sababu nafasi yake. Sio jambo jema.
Ndio.
Pili, ukiachia kwamba uyanga wake, lakini tunakubali mkuu wa mkoa wa Mwanza ameteuliwa na mamlaka ambayo sisi tunafanyaje? Tunaziheshimu. Na tunajua kwamba ndani ya mamlaka hiyo Pamba kweli ipo wapi? Iko Mwanza.
Mwanza.
Sio? Lakini sisi tunamwangalia kama huyu mwanachama wa nani? Wa Pamba. Amekuja kuiangalia timu yake, lakini leo Pamba haipo kwenye mazoezi. Kinachomleta ni nini? Mtanda huyu siku mbili zilizopita ameshika maiki zinafanana kama za kwenu hizi, anaitangazia umma Simba ikija lazima inakuja kufungwa Mwanza. Leo Mtanda huyu anakuja kwenye mazoezi anafuata nini?
Sema kuna watu wake wamekuja kuangalia pale.
Kuna vitu vimemleta.
Watu wake kama alikuja kuangalia, sisi wakati tumeingia, nyinyi mlikuwa mashahidi. Kuna watu walikaa katika vyumba wamejificha wanarekodi mazoezi ya Simba. Tulichokwenda tukaenda kuzuia ni watu wanne.
Eh?
Watu wanne ndani.
Walikuwa ndani.
Mimi sio kuhadisiwa, ushahidi kwa macho haya. Tukawaambia kama mmekuja huku mmefuata nini? Wakasema kwamba tumekuja katika vikao vya nini? Vya chama. Tukawaambia tukuzuini, lakini subirini mazoezi ya Simba yaishe, muendelee na nini? Na vikao vyenu. Leo haiwezekani, inatia uchungu, inaumiza hii. Mkuu wa mkoa uliopewa dhamana ya kuongoza watu wa mkoa unakwenda unawagawa.
Unajiweka upande mwingine.
Unajiweka upande mwingine. Sisi tutasema, sisi wengine tunasubiri kufa tu, wala tuogopi. Tuko hapa hapa Mwanza, kitaka tumwambie tu uko mtaa gani tunaishi. Lakini anachofanya mkuu wa mkoa sio kitu sahihi. Kwa sababu mpira una taratibu zake, mpira una kanuni zake. Kabla siku ya mechi, mwenyeji mgeni anatakiwa kwenda kufanya mazoezi katika uwanja pasipokuwa na nani? Na mwenyeji. Leo angalieni waandishi wa habari, mmekuwa mashahidi. Nafikiri clip mnazo. Unakwenda kumkamata meneja wa Simba. Unakwenda kumkamata kocha wa Simba Suleiman Matola. Unaweka gari getini, unazuia Simba isitoke mazoezini kwenda ambapo walipotajiwa kwenda kupumzika. Waandishi mkuliona? Alikufanyika? Mbona mmekaa kimya mnisikia? Mkuliona? Semeni. Kazi waandishi nyinyi kusema, kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda nini? Sawa sawa. Nyekundu iwe nyekundu na nyeupe iwe nyeupe. Leo sisi tunasema kitendo kilichofanywa na mkuu wa mkoa sisi hatujakipenda.
Ndio.
Hamjakifurahia.
Hatujakifurahia hata kidogo.
Kimewakwaza.
Kimetukwaza kwa sababu moja, sisi tunachokiamini, ukiangalia kanuni zinazoendesha mpira, sio maneno vizuri. Leo mkuu wa mkoa kwa nafasi yake anataka kuja kuvunja kanuni kwa makusudi. Leo yale mambo yanafanywa na mkuu wa mkoa, wakati mkuu wa mkoa yeye ndio anatakiwa kwenda kuzuia kuona yale mambo. Na kibaya zaidi pale, nyinyi mlikuwepo waandishi wa habari, pale pale akarudia tena, anataka kuhakikisha Simba lazima anafanyaje? Mbona msemi alichosema?
Akasema
Pale pale karudia tena, kasema nataka kuhakikisha Simba anafanyaje? Mimi namwambia mkuu wa mkoa wa Simba kesho afungwi. Ametaka ndio hivyo, hakutaka ndio hivyo. Simba ni taasisi.
kwani Pamba hujawaona Kisugu?
Nasema hivi, yeye huyu mkuu wa mkoa Esi katangaza ndio mlinzi wa Pamba. Pamba mpaka muda huu amecheza mechi 10. Kwenye mechi 10, mechi 5 Pamba kafungwa. Mechi 4 Pamba kafanyaje? Kasuruhu. Ameshinda mechi ngapi? Moja. Muda wote alikuwepo wapi?
Wanasema si.
Kwa hiyo unamaanisha Kisugu hii ni hujuma imeanza mapema.
Licha hujuma anaonyesha uyanga wake waziwazi na wana Mwanza wajue. Na moja ya sababu Mwanza kuto kufanya vizuri, watu wa Mwanza hawitaki, yeye ndio anasababisha. Ndio.
Umeingia kwenye
Yaani Mwanza, mimi nataka niwaambie wana Mwanza, wewe mashahidi haya ninazungumza kokote, ushahidi upo. Wakati Pamba inataka kupanda hii, Ndugu yangu basi atakuwa shahidi. Mmoja wa watu walioalikwa kwenda kufanya hamasa Pamba wachangiwe pesa ili wapande ligi kuu, mimi Mtanda anajua.
Ule
Mimi nilikuwepo New Mwanza na jezi nilivaa na ushahidi nao mpaka leo.
na jezi ulivaa. Ndio.
Pamba unajua vizuri.
Mtanda wakati huo, wewe Mtanda nani? Pamba naitwa naitetea mimi. Tumechangisha milioni 170. Pasi kweli sio kweli? Milioni 170. Mtanda alikuwa anajua? Anajua?
Hayajui eh?
Leo Mtanda anatujia sisi na bunduki. Hii nchi. Alafu isitoshe mbaya zaidi lazima niseme tarehe 27 nchi inaingia katika uchaguzi hii.
Kisugu una kilicho.
Ngoja wewe, unajua Jadu usinitoe. Niache niongee kwa vituo. Tunaingia kwenye uchaguzi tarehe 27 hii. Msitaki kutumia nafasi zenu kutugawa. Leo hakuna mwana Simba anaweza kufalia kitendo kilichofanyika pale. Yupo?
Hamkufurahi?
Yupo? Wewe umepewa dhamana ya kulinda mkoa. Wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Mrefu wa kwako, mfupi wa kwako, mweupe wa kwako, mweusi wa kwako. Wewe ndio unakwenda kutengeneza kampeni ya kugawa watu.
Kwa hiyo mnapeleka maombi gani sasa kwa viongozi? Maana naye ni kiongozi mkuu mkoa wa Mwanza amefanya kitendo kama hiko. Pengine mmetoa.
Kwanza tunashindwa kusema sana, tunaheshimu sana mamlaka iliyomteua. Lakini nafikiri mamlaka imeona. Tunaheshimu sana mamlaka iliyomteua.
Serikali.
Lakini mamlaka imeona.
Kwa?
Wao ndio watakwenda maamuzi kufanya katika hili. Lakini wawe makini mamlaka kuangalia katika hili. Nchi inaongozwa na amani pamoja na nini? Na utulivu.
Lakini yote kwa yote Simba na Pamba kesho,
Atoki Pamba. Pamba atoki.
licha ya kwamba wenyewe wanasema kwamba wanakwenda kufuta unyonge. Sasa nyinyi si mmetamba?
Mechi 9 braza, mechi 10.
Tunasema Simba mwenda pole, wanasema hivyo.
Nasema hivi mechi 10 wameshinda mechi.
Ndio mla nyama.
Na hii mechi moja Mtanda akitukera sisi tutasema zaidi. Amesababisha goalkeeper, kocha magolikipa kusimamishwa ujue. Sisi tunajua.
Kuna mengi kumbe hapo eh?
Sisi tunajua. Na tunajua kwa nini wachezaji wa Fountain Gate wamesimamishwa. Sisi tunajua, unajua.
Kwani anahusika?
Wao wanajua kwa sababu gani wachezaji wamesimamishwa. Hawapo wachezaji wamesimamishwa.
Okay.
Kwa nini?
Hawapo. Hao wanataka sisi tuongee haya. Mwambieni Simba ni taasisi. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Bwana huna baya, kila la kheri.